من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. السادة العلماء، أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu ulamai na mashekhe mliohudhuria hapa, ndugu zangu wanafunzi wenzangu na nyote ambao kwamba mliohudhuria, tupo katika hafla ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lengo la hadhara kama hizi ni watu kupata kumtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tupate kumfuata, lakini pia ili nyoyo zetu zizidi kupata nguvu katika imani. Soma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuada. Baada ya kueleza matukio na sira mbalimbali za manabii katika Al-Qur'an Al-Karim, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia haya yote tunayokuhadithia min amba'i rusul, haya yote ambayo kwamba tunakuhadithia na kukueleza katika matukio ya manabii, lengo lake ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuada, lengo ni kukutia nguvu wewe, ni kukitia nguvu kifua chako wewe. Ambie hapo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kama mtume aliambiwa habari za manabii waliopita kwa ajili ya kifua chake kizidi kupata nguvu, je, mimi na wewe itakuwaje? Mimi na wewe itakuwa mimbabi aula. Hata Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tuzingatie yale ambayo kwamba yaliwapata manabii ili tuweze kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Manake hii yote ni mifano ambayo kwamba tupigiwa ili tuweze kuzingatia mathalan katika hali ngumu kama sasa hivi ambayo kwamba Uislamu unapitia na Uislamu ulimwenguni. Hakuna asiyefahamu masala ya mzozo wa Mashariki ya Kati, hakuna asiyefahamu kwamba kiini cha mzozo wa Mashariki ya Kati, Gaza na Israeli, kiini chake nini? Ni dini na Uislamu. Kwa hivyo tunapofika katika hali kama hii, tuangalie mitume huko nyuma walipitia katika hali gani, na hili nimelisema kusudi ili tusiwasahau ndugu zetu wa Gaza, kwa sababu siku hizi unakuta tunafanya mishwarati zetu na mambo zetu, lakini husikii kabisa kuguswa suala la Gaza na Palestina, kana kwamba kushakwisha hakuna kitu. La, lazima tulizungumze. Ni suala ambalo kwamba lahusiana na nini? Na imani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minhum, mtu ambaye kwamba hatilii umuhimu mambo ya Waislamu huyo si katika Waislamu. Na katika kutilia umuhimu mambo ya Waislamu ni kuzungumza kadhia ya Gaza, kadhia ya Palestina. Lazima tuzungumzie kudhulumiwa kwa ndugu zetu Gaza na Palestina, na tupate sauti katika kila sehemu. Kwa hiyo huna silaha za kuwapelekea wala huna fedha za Fadhili wala huna chakula cha kuwapelekea, lakini waweza kuketi kuombea nini? Ukaombea Mungu. Addu'a silahul mu'min. Katika maulidi kama hayo ukawatilia nia, ya Rabbi wape nusra, usidharau dua yako. Atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima sanaa ad-duau sihamu al-layli la tukhti walakin laha amadun walilamadi inqidau. Huu ni kama mukaddima tu. Maudhui ambayo kwamba nitazungumzia kwa dakika chache sana, nitamzungumzia al-Imam Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi, sahib wa maulidi haya ya Simtu Durar, ambaye kwamba tumesoma hapa na inasomwa sehemu nyingi ulimwenguni na hapa kwetu Afrika Mashariki katika nchi nyingi. Tukizungumza al-Imam Ali al-Habshi, yani tunazungumza jabalun min jibali al-ilmi wal ma'rifa, jabalun min jibali al-haqiqati wash-sharia, jabalun min jibali at-tasawuf wal-irfan. Tunazungumza jabali katika majabali ya elimu, jabali katika majabali ya sheria, jabali katika majabali ya tasawuf na irfan. Al-Imam Ali Al-Habshi alizaliwa mwaka wa 1259 Hijiria katika mji wa Qasam, ni katika miji ya Hadramaut, na akafa mwaka 1333 katika mji wa Saiun katika miji pia ya Hadramaut. Al-Habib Ali Al-Habshi alizaliwa katika mji wa Qasam, ambapo kwamba baba yake Al-Habib Muhammad bin Hussein Al-Habashi alikuwa hapo kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya taalim, kwa ajili ya kuwafundisha watu. Lakini hakuketi muda mrefu sana na baba yake. Iliposikilia mwaka 1266 babake aliamrishwa na shekhe lake Al-Habib Abdallah bin Hussein bin Tahir asafiri kwenda Hijaz, kwenda Makka. Hivyo hakuwa na budi, alisafiri akaenda Hijaz. Na ni katika taalim zetu sisi masufi, sisi ahlu tariqa, ni kwamba unapopewa amri na shekhe lako huwa hakuna kupinga. Yani maadam ni suala la kheri, ni suala la haki, ni suala hakuna isyan, ni suala la hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu, basi huwa hakuna kupinga wala hakuna kujaji kwamba itakuwaje. Yani ukiamrishwa bwana, leo inabidi uende Lushoto kwenda kufanya darasa kesho, au inabidi uende Lushoto kufanya kitu fulani kesho, upeleke ujumbe fulani Lushoto, basi huwa hakuna kusema kwamba umenikurupusha ama nini. La, hii ndio tabia yetu. Kwa hivyo hakunena habibu bwana, ndo mke wangu hapa na watoto wangu itakuwaje? La, alisafiri kwenda Hijaz kuendelea na shughuli zingine za dawa. Al-Habib Ali Al-Habshi akabaki na mama yake. Hapa nataka ndugu zangu mnisikize kwa umakini sana. Al-Habib akaanza kusoma Qur'ani kwa mmoja katika mashekhe wa pale, lakini akaanza kuchukua taalim, mafunzo ya mwanzo ya fiqh na mfano wake kutoka kwa mama yake. Kutoka kwa nani? Kwa mama yake. Hata ukisoma katika ijazati zake Al-Habib Ali Al-Habshi utaona ataja katika walimu wake ni mama yake. Kwa hivyo Al-Habib Ali Al-Habshi alianza kulelewa kwa muda mrefu na nani? Na mama yake. Hapa nataka nielekeze risala na ujumbe kwa mama zangu, kwa dada zangu ambao kwamba mnanisikia na ambao kwamba mtakuwanisikia. Mwanamke ana dori kubwa sana katika society, na ukiwasoma wanawake ambao kwamba waliotangulia walifanya kazi kubwa sana katika kutujenga sisi wanaume, katika kuwajenga wanawazuoni ambao kwamba waliokuja kufanya kazi kubwa. Nitakutolea mfano wa baadhi ya wanawazuoni ambao kwamba waliolelewa na wanawake na wakawa ni wanawazuoni wakubwa. Mfano wake ni huyu Al-Habib Ali Al-Habshi, amelelewa na mama, akafundishwa na mama. Lakini tukija kumwangalia Al-Imam Al-Asqalani alilelewa na dada yake. Lakini tukija kumwangalia Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddadi radhiyallahu anhu, huyu alilelewa na mama yake. Na mifano kama hii ni tunayo mingi sana ya wanaozoni ambao kwamba walilelewa na wanawake. Kwa hivyo wanawake wasisahau dori lao katika society. Wanawake wanaweza kumtengeneza mtu akawa, na hasa tarbia kubwa huwa inakuwa upande wa kina mama. Kwa hivyo mchukue hili ni mifano wanawake ambao kwamba waliishi katika zama hizo, si zama za zamani sana, lakini zama zilizopita ambazo kwamba zilikuwa zaonekana ni zama za giza, ni zama za wanawake ambao kwamba wanaonekana hawana maendeleo, wamefichwa ndani ya majumba wakadha. Naam, wanawake kazi yao ni kuunda. Yaani sisi kusimama katika member lazima kuwa kuna dori la nini? Dori la wanawake. Kwa hivyo wao kazi yao ni kuunda watu. Kwa hivyo msisahau dori lenu katika nini? Katika society, katika malezi. Al-Habib Ali Al-Habshi baada ya muda kuchukua taalim kutoka kwa mama yake, ilipofika mwaka 1972 kitu kama hii ama 71, alisafiri kutoka Qasam na mama yake kuelekea Saiun, na wakapita kwa shekhe la babake Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, akasoma pale baadhi ya mukadimati za fiqhi na akavishwa kilemba. Sisi katika tariqa, watu wa tariqa huwa tunakuvishwa kilemba, yani mtu kilemba havai tu akachukua tu akaenda akaokota akavaa, la, huwa kuna kitu kinaitwa kuvishwa kilemba, yani mpaka uvishwe na wenyewe, si masala kama wenzetu. Kisha baada ya hapo akaelekea katika mji wa Saiun. Walipofika pale akaendelea kusoma kwa mama yake na kushirikiana na baadhi ya wanafunzi wa mama yake. Bado hapo dori la nani? Dori la mama, amsomesha yeye, alafu yeye ndiyo mlezi. Lakini baada ya muda kidogo baba yake akamwamrisha Al-Habib Ali Al-Habshi aelekee Hijaz, Makka, kwa ajili ya kuendelea na mafunzo. Na kweli Al-Habib akasafiri kutoka Saiun akaelekea wapi? Akaelekea Hijaz. Kule alisoma kwa maimamu wengi sana ambao kwamba kwa dhiki ya wakati hatuwezi kuwataja wote, lakini tutawataja baadhi tu ambao kwamba itakuwa nikiwakilisha wengine. Wa kwanza aliyesoma kwake kule Hijazi ni baba yake mwenyewe Al-Habib Muhammad bin Hussein Al-Habshi. Lakini wa pili katika wanazuoni ambaye kwamba alisoma kwake ni Al-Habib Ahmad bin Zain Dahlani, Al-Habib Ahmad Zaini Dahlan, huyo ambaye kwamba alikuwa ni mufti wa Maka wakati wake na mtunzi wa kitabu maarufu, kitabu cha Dahlan, kitabu ambapo kwamba huwa tunaanza sisi katika nini, katika ibtidai wakati wa kusoma ilmu ya nahwu. Basi yule mwenye kitabu kile ni katika walimu wa Al-Habib Ali Al-Habshi alipokuwa wapi? Alipokuwa kule Hijaz. Na Hijaz alikaa muda wa miaka miwili, kisha baada yake akarudi Saiun. Aliporudi Saiun akaanza kusomesha katika moja ya misikiti ambayo kwamba ilikuwa pale, lakini baada ya fatara, baada ya muda akajenga msikiti wake ambao kwamba ulikuwa ukiitwa Masjidur Riyadh, yani Riyadhul Janna, viwanja vya peponi. Yani ametabaruku na ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo kwamba inasema idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, mkipita, Mtume aliwaambia maswahaba zake, mkipita katika viwanja vya peponi basi katika mabustani ya peponi basi kuleni katika haya mabustani.
Ndio hizo hizo nimekula
Mtume akaulizwa ni nini hizo mabustani za peponi? Qala hilaqul ilm, kasema ni hilaqu dhikri, afwan, ni vikao vya dhikri, yani hilaqul ilm, vikao vya ilmu ambavyo kwamba ndani yake kunafundishwa halali na haramu kama alivyofasiri mmoja katika ulama. Akajenga msikiti wa Riyadhul Janna, kisha pembezoni akajenga ribati ambayo kwamba yani kwa lugha nyepesi ni kama sasa hivi hizi hauzati mathalan, hizi zawia na mfano wake huwa zinajengwa ribati, yani kidogo pembezoni mwa msikiti kule, misikiti mingi wanajenga kule Hadhramaut. Basi akajenga ribati pembezoni mwa msikiti.
Ribati ambayo kwamba ilikuwa ni markaz akipokea ndani yake wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Hapo akaanza kusomesha. Akaanza kufanya nini? Akaanza kusomesha. Risala ambayo kwamba nataka kuitoa ni kwamba sisi watu wa sasa wingi baada ya kusoma huwa haturudi kusomesha. Yaani mashekhe wingi wanaona kusomesha kama ni kupoteza muda, kama ni kujishusha hadhi yake. Mtu yoona kwamba mimi nishasoma, nimetakharaji si Libya, nimetakharaji Misri, Syria na mfano wake. Kwa hivyo akija hapa Tanzania anaenda kutafuta kazi mathalan kwenye ubalozi au kwenye shirika fulani au kwenye taasisi fulani, basi wakaa mezani, wachukua mshahara wake, aendelee na shughuli. Ndio maanake wewe utajiuliza, mbona miaka mingi watu waenda kusoma nje, lakini mbona hatuoni dori lao katika nini? Katika taalim, katika kusomesha. Mara nyingi utaona watu ambao kwamba wanaokaa kujipinda kusomesha si watu labda wenye shahada za juu za akademi, ni watu ambao kwamba wamesoma katika hizi nini, katika hizi hauzati na katika hizi zawia na marakizi zetu. Lakini hao ambao kwamba waendao kusoma nje wako na dori gani katika taalimu? Wako na dori gani katika tarbia? Kwa hivyo Al-Habib Ali Al-Habshi aliporudi hakutafuta kazi ofisini, la, aliketi kufanya nini? Aliketi kusomesha. Na hapa ndipo ambapo kwamba nataka kupagusa kidogo. Alisomesha na akatoa wanafunzi ambao kwamba walikuwa ni wanafunzi wa kupigiwa mifano. Nitakutolea mifano ya wanafunzi ambao kwamba aliwatoa Al-Imam Ali Al-Habshi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu, ambao kwamba baada yake walikuja kufanya kazi kubwa sana. Walikuja kufanya kazi kubwa ya kueneza ilmu na kueneza nini na kueneza maarifa. Na hata sasa hivi ukienda kule Yemen utakuta ribatu ziko nyingi sana. Watu wengi waliosoma Yemen nadhani wazifahamu hizi ribatu. Hizi ribatu, ndugu zangu, nataka mniazime masikio, yani hazikuishia kusomesha tu watu hivi, la, ribatu zile zimeendelea mpaka zilipofikia wakati wa Al-Habib Abu Bakar Al-Adani mufakiru al-Islam rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba alioziendeleza hizi ribat kutoka katika majlisi za kawaida za ilmu kufikia katika marakiz, kufikia katika jamiat. Lakini ribatu hizi sasa hivi kuna vitengo vya kusomea kazi mbalimbali, wasomesha watu, wafikia kusomesha watu, wanapata wadhifa za juu, wanakuwa mawaziri, wanakuwa wabunge, wanakuwa kina nani, wamefikia kuunda ma university, wamekuwa kuwa na yani na vitu vingi. Kiufupi wameingia katika nini, katika nyanja mbalimbali, zimetoka katika nini, ribat. Lakini muasisi hizi ribat nani? Na Al-Habib Ali Al-Habshi. Ala fikra, sisi kama watu wa tariqa, sisi kama watu wa tasawuf, lazima tujifunze kupitia watu kama hawa. Sitorefusha sana inshallah. Tukisoma katika historia ya wanazuoni wetu wa tasawuf, nitakutolea baadhi ya wanazuoni wa tasawuf ambao kwamba waliofanya kazi kubwa za kidini na kiulimwengu. Sitaki kwenda mbali sana, nitaanza kutoa yani mifano ya ulama wa tasawuf wa zama hizi. Yani hawa ndio masufi ambao kwamba tunawataka ala fikra. Nitakutolea mfano wa Sheikh Muhammad Fathullah Golani hafidhahullah. Muhammad Fathullah Golani huyu yuko hai, ni Mturuki huyu, ni shekhe, ni sufi, ni mwalimu kama sisi, yani mwalimu hivi wa madrasa na nini, lakini ni shekhe wa kitasawuf ambaye kwamba aloweza kuendana na wakati. Yani sisi watu wa tasawuf ni watu ambao kwamba wakaenda na wakati. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, duru ma kitabillahi haithu dara, zungukeni na kitabu cha Mwenyezi Mungu vile kinavyofanya nini, kinavyozunguka. Na katika masadiki ya hii riwaya ni kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna wakati fulani ndo kinafaa, wakati fulani kimepitwa na wakati. La, Qur'ani kila zama inaendana nazo. Kwa hivyo ndio maanake watoto akasema asufiyu ibnu zamanihi, sufi ni mtu wa zama zake. Huyu Muhammad Fathullah Gulen, mbali na kuanzisha hizi ribatu za ilmu na marakis, amefikia kujenga hizi skuli mnazoziona hapa, skuli za fedha mnazifahamu, si ndio? Skuli za fedha si za serikali labda ya Uturuki, ni skuli ziko chini ya mtu shekhe sufi kama sisi. Skuli za nini?
Za fedha ambazo kwamba wanasoma watoto wakina Jakaya, wakina nani, wakina nani, fedha ni skuli za mtu shekhe kama sisi, na ziko zaidi ya nchi 150. Na nitakutolea mfano, hao wengine nitawataja tu, Fathullah Gulen, nitakutolea mfano Mujahiduna mathalan Umar al-Mukhtar, Ismail Haniya, kina Izzuddin al-Qassam, kina Ahmad Yasin, kina fulani, kina fulani. Alhasil, tuendane na nini? Tuendane na wakati. Tunarudi kumalizia kwa Al-Habib Ali Al-Habshi, na muda umefanya nini? Muda umetutupa mkono. Alhasil, Al-Habib Ali Al-Habshi alisoma kwa wanazuoni kama kina Al-Habib Aidarus bin Umar Al-Habshi, huyu ambaye kwamba alikuja akamtoa nani? Alikuja akamtoa Al-Habib Abubakar Shihabuddin. Shihabuddin akamtoa nani? Al-Habib yule mwenye Al-Atab Al-Jamil, Muhammad bin Yahya Al-Hadhrami Al-Alawi rahimahullahu ta'ala. Hawa wote ni watu ambao kwamba waliotoka katika nini? Katika zawia ya Al-Habib Ali Al-Habshi, na mpaka sisi kufikia hapa, yani historia ni ndefu, ya kusemwa ni mingi, lakini wakati umetutupa mkono. Lakini hii yahitaji yani siku nyingine tupate muhadhara inshallah na talabatul ilmi, hata tuweze kumweleza nani Al-Habib Ali Al-Habshi. Pamoja na hivyo, inaweza ikawa nimerefusha wakati, mtanisamehe, ni makamu ilikuwa yani imenibidi nifanye hivyo, lakini nilipopata ni fadhili ya Mungu, nilipokosa ni ujinga wangu, mnisamehe. Wallahu yaqulu al-haqa wa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'adhara.
Katika bahari hiyo.